Kwanza nashukuru mtumishi.
Mm.
Sisi hapa tupo kwenye mfungo na nimekupigia simu kwa sababu huyu mwenzangu naona yani anatoka tu anadanganya amefunga, lakini huko nasikia kwamba anaenda kula.
Mm. Mm.
Alafu ukimuuliza anasema eti kandazi kamoja tu. Ukimwambia anaanza kulalamika, lakini inaonyesha na hiyo tabia anayoifanya sio nzuri.
Sawa sawa
Ndio maana nikakuita mtumishi uje umwambie, pengine
Amekuelewa sasa, si amekuelewa.
sawa sawa.
Kukasia tu kandasi kamoja tu kako hivi kandasi eh?
Amna, amna shemeji.
Sambi
Liandazi lile lile wananunuaga mkate mkubwa ule wa 1200 ule. Ndo nimemkuta nayo ule na soda ile ya buku.
Eh. Ah, okay. Okay, basi sawa, nimewaelewa. Na wewe mzee nimekusikia na huyu mama pia nimemsikia.
Eh? We?
Basi naomba unisikilize vizuri. Mimi naamini huyu sio kosa lake na mama pia hana kosa.
mtumishi mi sio kosa langu eti na
Sikilize kwanza, unasikia mzee Senga? Nisikilize kwanza. Huna kosa, una kosa lakini huna kosa.
kweli mtumishi, kweli mimi sina makosa.
Mama amefanya vizuri sana, na pia wewe pia Mungu akubariki, mama umefanya vizuri sana. Niseme kusema huna kosa haina maana kusema hujakosea, ila umefanya kitu bila kujua, kwa sababu kufunga unaweza kuona ni mateso, kumbe kufunga ni faida ya kwako.
Ah,
Si, wewe sio wa kwanza, wapo watu wengi sana anapita kwenye shida, wanaweza wakatangaziwa maombi, badala ya kufunga yeye anakwenda anaenda sehemu za mbali kwenda kula, akirudi. Unajua ubuyu, ubuyu ukienda Dodoma kuna ubuyu ule mweupe. Sasa unakuta mdomo umekauka kama kala ubuyu, kumbe katoka kula halafu kajipaka unga. Sasa hiyo ni shida kwamba anajificha kwa watu, ila kwa Mungu anafanyeje? Mungu anamuona. Unakuta mtu katoka hapo nyumbani anashindisha njaa watoto wao wamefunga, sio kushinda njaa, ila wamefunga. Yeye anatoka anakwenda kula, akija hapa sura ameikunja kama mtu aliyemeza chloroquine bila maji.
Sasa. Eh.
Lakini je, hapo unamdanganya nani?
mke wangu
Sawa. Sasa mimi niseme hivi kwamba kufunga ni faida ya kwako na ni faida ya mama pia na ni faida ya kwako wewe. Unapoambiwa kwamba kuna kufunga, maana yake kuna kitu Mungu atafanya kwako. Kama ni shida, ulikuwa una tatizo, unasikia mzee Senga, una tatizo, mchungaji akasema ufunge au mtumishi akasema ufunge, anakuwazia mema, lengo utakapoingia kwenye mfungo, maana neno la Mungu linasema mengine haiwezekani, ila kwa kufunga yote anafanyeje?
Sasa
yanawezekana
Sasa
inawezekana
inawezekana.
kama wewe una shida halafu ukaingia kufunga, ukaambiwa ufunge, halafu wewe ukachepuka kumkwepa yule mtumishi asikuone, na ukaenda ukala ukarudi, mtumishi ndio mwenye kutatua tatizo? Mungu si ndio anatakiwa atatue tatizo? Na akakuona wewe umefanyaje, umekula, tatizo litabaki, litaondoka.
litabaki
Baki.
Je, ni nani atenda kuwa na shida?
Huyo huyo
yeye mwenyewe.
Sasa unasikia mzee Senga, mimi naamini hivi, kufunga, mfungo huo unatusaidia sisi, hayo ni maombi ya kuwasaidia kwenye nyumba yenu. Kwa hiyo habari ya kula kidogo au kula sana, ukishaambiwa kwamba umekula, basi tayari umeshavunja agano lako la kwako wewe pamoja na nani? Na Mungu.
wako
Umeshaingia kwenye hatia, haijalishi ni kidogo wala kikubwa. Yaani sawasawa na mtu anakwenda kuzini na mwingine akaenda kuiba, mwingine akaua. Huyu aliyeua anaweza akaona kama sio dhambi, au huyu aliyeiba anaona kama sio dhambi, maana hafanani na aliyeua. Lakini hao wote dhambi ni hii, aliyezini, aliyeiba, aliyeua, wote dhambi ni hii, wote wanaingia kwenye dhambi.
moja moja.
Sasa wewe uliofungua ambao ukatoka hapa kwanza ukaingia kwenye dhambi ya kwenda kufanyaje, kuvunja lile agano na Mungu, ukajificha ukala. Halafu pia hukuishia hapo, ukarudi tena ukaje nyumbani unamdanganya mama kwamba umefunga, kumbe hujafunga. Sasa mimi ninasema hivi kwamba ninachowaombea, Mungu akupe roho ya kumwogopa Mungu, sio kumwogopa mke wako. Kama ukapata ujasiri wa kwenda kula afu kamzunguka mama, hujajificha kwa mama, bali ulikuwa unamdanganya Mungu. Neno la Mungu nasema ole wao, ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana, kwa maana mashauri yao na matendo yao yamo gizani.
Nao husema nani atujuae, nani atuonaye? Wakati Mungu anakuona. Sasa usijifiche kwa mwanadamu. Na wengine wafanya dhambi, anakwenda kuzini, anajificha kwa mchungaji, anakwenda kupangisha gesti mbali, lakini ujue tayari Mungu anafanyeje? Mungu anamuona. Sasa hiyo dhambi mzee wangu ifute. Kufunga sio kazi.
Sawa sawa.
Kufunga sio kazi.
Kazi.
Kuna wakati watu wanasafiri safari za mbali na hawali mpaka mchana, mpaka jioni.
Mpaka inafika.
Sasa je, kufunga tu mpaka jioni mzee wangu utashindwa?
Nitajitahidi.
Utajitahidi eh? Naamini utajitahidi, na uzee uliokuwa nayo sio rahisi. Naamini kuna siku nyingi umeshinda njaa. Je, si zaidi kile ambacho umeweka agano na Mungu wako kwamba naweka agano tunafunga? Niseme Mungu abariki sana.
Amina.
Naamini hilo mzee wangu umeshagundua kwamba kuna kosa.
Kuna kosa.
Natumaini mzee umeelewa.
Amina.
Basi ngoja niwachie amani ya Bwana. Fumba macho yako. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya nyumba hii. Achilia neema na amani tawale mahali hapa, na wape nguvu ya kushinda vipingamizi vya maombi. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen.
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 Kabla yote, hebu naomba tukaimbe nyimbo itakoleta amani. Maana na tayari shetani aliingia kuvuruga amani. Sasa Mungu wetu ni wa amani.
Umetukuka Mungu wetu,
Umetukuka Mungu wetu.
Umetukuka uliye juu, umetukuka Mungu wetu, umetukuka uliye juu, umetukuka Mungu wetu, umetukuka uliye juu, umetukuka Mungu wetu, umetukuka.
umetukuka uliye juu, umetukuka Mungu wetu, umetukuka uliye juu, umetukuka uliye juu, umetukuka uliye juu.
Shemeji.